Wewe sikiza. Huyu ni babangu, si ndio? Ana mheshimu sana. Nimekuwa nimepitia mambo mengi sana. Mimi hata huku nikikuonyesha huku mgongoni huku vile nimepigwa huku na huyu mzee. Yaani ni kama si babangu ya. Huyu.
Mwanangu nisamehe mwanangu.
Leo hii imekuwa mpaka saa hii, imagine naona text kwa simu ya mke wangu, ananiambia nini wewe?
Mwanangu ndio nakubali hayo yote mwanangu. Nisamehe mwanangu.
Hapana.
Nisamehe mwanangu.
Wewe si babangu.
Hey, wale wamekataa, ndugu yangu, wamekataa, wamekataa. Kuna wengine tena side yako tu. Guys, hivi ndo tunamenyana hapa street, hatuwachangi balancing. We have to do what we have to do. Kuna wengine side yako pro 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 pro. Pa, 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 pa. Yaani tunapambana tuwalete content, tuwalete content, tuwalete content vile inafaa man. Sasa ni sina ubaya, mko fiti kwa salama.
Sawa.
Unajua sura kama hii huku Nyali ama mjaiona pahali?
Tumeiona. Ah, hapana.
Umeiona wapi?
Siko sure, but I think I've seen it.
TikTok, YouTube, Facebook, doing what?
Yeah.
Sema tu leo niko na roho safi, ikiwa lunch time unaweza guess vizuri, mwangukie lunch. Mkubwa hujui sura kama hii.
Sasa sijaiona, afadhali siku sitaki nikudanganya.
Mnajua Otile Brown, Bien, Mario, Chris Brown.
Otile Brown, yeah. Yeah. Yeah.
Kwani ni mimi tu hamnijui bana? Kwa hiyo list na si ndio tunapita kwa hiyo list surely.
Mm,
Hamjaona hii kitu kwa social media anywhere.
okay.
Sijui ni vile sijakuwa interested nayo lakini
Tafadhali mi naambianga watu hii sura unaona hii ndo the leading channel in this country, youth channel, youth number one channel.
now.
Sijui mna watchingi vitu gani, lakini leo vile tumekutana, change your taste kidogo. Sisemi mwache wale wenye mna watch, mwa watch, but ni vizuri mjue number one.
Okay.
Okay.
Acha niwaonyeshe mimi ni naye, though mi ni mgeni huko, niko based in Nairobi, ndio maana mnijui, lakini Mombasa pia ni my second home. Hii ni the third time I'm coming and I'll always come back, na nimekuwa hapa, nataka kukuwa hapa mwezi mzima tu nikisaidia mavijana wenzangu kama nyinyi. Unajua you are my fellow youth, ama nyinyi washosho, si hamjazeeka jana, waweza
Bado.
Bado.
waita youth ilikuwa na wakasirisha. Acha niwaonyeshe mambo yangu. Kuona ni free, haulipishwi kitu yote. Shika tu mami, umesikia?
Ah.
Comrades mkuu, umesubscribe? Asante sana bana. Unaona watu wamesubscribe ni nyinyi tu, hamja subscribe.
Mhm.
Unaona Comrades Flavour, unaona hata subscribers ni wangapi?
Ah, okay.
Na iko juu.
Mm.
Hey, si ndo nashangaa mna watch kina nani? Tunasema the only flavor in the city. Na Mombasa ni city. So jua this is the only flavor.
Ah, watu nitakuwa.
Achana mnazi, hii ndio the real mkwaju sasa.
Oh.
Hii ndio the only flavor in the city.
Ah, asante pia kwa sababu nilikuwa hata sioni, lakini sasa hii nadhani sasa
Eh, hii mkipata kwanza msubscribe saa hii. Data iko on, wifi iko on, siwezi waacha hivyo.
sasa ni
Kila kitu iko on. Ni kazi tu ni nyinyi mpige shughuli. Unaenda tu kwa wifi utaona Steve's phone, wifi Steve's phone, only me 14, hiyo ndo password. Only me small letters,
Only
me hakuna space 14. Ama usijisumbue na niko hapa. Leta tu nikusaidie. Hapa this is my job. I do it for free.
Oh, okay.
Sijali, hii ni kazi yangu kabisa. Unaenda Steve's phone, only me 14 na connect. Kisha connect, tunaenda kwa YouTube. YouTube uko nayo hapo.
Mhm.
Then ukiwa katika YouTube kwa Kiswahili ni unajua nakuja Mombasa pia kutrain Kiswahili kidogo. Kiswahili yani inachanganya tu,
Huyu ndo anaweza kuambia YouTube.
Kwa nini? Mhm.
Eh.
yaani wewe hujui ama we yako pia ni kienyeji kama yangu?
Eh, tuko tu the same.
Oh, okay, umekuja tu kutafuta ama ni ndoa ilikuleta huku?
Eh. Eh, ndoa.
Ah, ni ndoa ya ukweli?
Eh, si ndio?
Umeolewa?
Huyu hapa ni mume wangu.
Ah, mashallah. Ndugu yangu, kumbe naongea hapa na uko na mshupeng tu.
Yeah.
Ndio hiyo hiyo ingine utachapa baadaye.
Yeah.
Funga tu wifi isikusumbue sana.
Haya, asante.
Umeipata ndugu yangu?
Nimeiweka lakini naona ni kama inasumbua ama net hauna.
Jana ai, neti inaweza kosa ndugu yangu.
Hmm?
Ni tajiri wa matajiri.
Shibona na
Hata saa hizi vile tumekutana na umeniambia ni mke wako, mniambie tu hamjakula lunch nifurahie, niwatolee lunch.
Mimi niko sawa.
Mi niko sawa, asante lakini.
Na nyinyi wazuri hapa pwani, ingekuwa Nairobi anakwambia hapana, sijakula lunch. Ni password uliweka incorrect, sana nataka kuiforget, sijui kuiforget ndio inanisumbua,
So unaweza toka alafu urudi.
ndo najaribu. Ama acha nisiwasumbue kwanza sana. Si umeshika jina nani?
Aha.
Mna mshasahau. Comrades Flavour, the only flavor in the city.
Comrades Flavour. Mm.
Ukitafuta tu Comrades Flavour, mimi nao majina yangu rasmi ni Big Man Steve, ingawaje mi si mkubwa sana, lakini unajua unaanza na jina kubwa ndio unakuwa mtu mkubwa.
Comrades Flavor. Okay.
So ukipata time ukiwa na madamu, hey,
Hata usijali, utakuwa mkubwa. Kila kitu ni mosmos. Unajua hata mbuyu unaanza kama mti. The more una grow, the more una
the more ina so mimi kazi yangu ni kuelimisha watu.
Oh, that's nice.
Nikikuja hapa nimekuja for educational program sana sana, especially I always touch on relationship sana, mambo za love ndo field yangu.
Okay.
Okay.
Yani mimi sipendi watu kubebana ujinga kimapenzi, ni kitu kibaya sana ukiinvest to invest, because I believe ukimwita your husband umeweka hati yako hapo, si tumekaa mguu moja kando, mguu moja ndani, si ndio?
Yeah, ni ukweli.
Yeah.
Hakuna cha kama hiyo.
So huwa tunajaribu kujijenga kama vijana because saizi kuna high rise of single mothers, kuna high rise ya HIV AIDS. Hizo madata tukizistudy tunaona na si vizuri bana. Mi nimeona watu wanalia sana, mtu amesacrifice anaenda anachezwa.
Ah, that's real, that's real. Yeah, kweli.
You invest your heart especially, sijui mko na mtoto ama hamna bado?
Yes. Kuna mtoto mmoja.
Congratulations. Mi ni Mluya, so salamu ni mingi, usijali.
Sijai, karibu.
Sasa hakuna kitu inaumiza kama for instance you have a kid and I believe you are working hard because of the kid na the mom as well, si ndio?
Yeah.
Then you realize mtoto wako unalea si wako, utafeel aje? Juu wanaume wengi hawaendi DNA Kenya.
Baya.
Ma.
Kweli.
Wanaume wengi wana assume ukimwambia oh this is your kid congratulations, anafurahia tu. Ama wewe ushaichukua mtoto useme unataka kwenda DNA, si kitu kizuri because you trust
Mm.
Yeah, sure.
your wife, si ni ukweli? Na utaendelea kumtrust. Na wewe pia ukitrustika, usichezee mume wako.
Kweli.
Siwezi kuja Mombasa na ni step Nyali sehemu kama hii na mkosee kugotea mafans wangu, ndio ile kamera pale mbali. Amwezi, lazima mseme kitu. Leo ni Saturday, nasema if I meet a youth, you are youth and I'm proud you are part of this country and there's impact you are making. Uko na piece of advice kupatia your fellow youth, uko na piece of advice kuambia your ladies. Juzi juzi mmeona watu wame misbehave Summertides ni around two, si ni ukweli?
Yeah.
I hope wewe ukwenda Summertides, ulimruhusu aende?
Ah,
Hapana, mi huwa siendi hizo vitu.
Wewe ni mama, take care of your kid, kubali.
I'm a mother.
yeah.
Yes.
Sherehe mingi unaacha. Ndio maana wanasema ukiingia kwenye ndoa tulia, sherehe haishangi.
Yeah.
Ah, kweli sheria bwana.
Lazima usalimie watu wangu, lazima uwapatie advice. Siwezi ingia Nyali hapa na niwaache hivyo ndugu yangu, si kupenda kwangu, lakini salimia, watajuaje niko Mombasani?
Yeah.
Watasema na wachocha, si ndio? Watasema hii ni mic tu unabeba tu, hii unavaa tu kama bling.
Mm.
Mimi hii unavaa, lakini si pete. Kuja mwekea pete, atawekewa na mtu mwingine kama hutaki kumweka.
Namwamini.
Mbona hujamwambia kuwekea pete?
Soon.
So all the best.
Eh,
Nataka nikirudi Nyali next time, nyinyi next mnakuwa ka example.
No.
Kuna watu mi meet 5 years later I meet them again. Bwana, endelea kumotivate watu. Love is a good thing. Mi siwezi encourage watu ati ndoa ni ya wajinga.
Kweli.
Otherwise hatungezaliwa. Ungezaliwa mamaka angelizo nini? Angekuchuja, angekuchuja. But saizi you are proud.
Yeah.
Hakukutoa uling'ang'ana ukafika pale uko. Salimia, tusimame hapa. Mi hata nisimame katikati juu sina mic. Usimame hapa, usimame hapa. Tuko sawa ndugu yangu? Sasa nimuulize kwa mic. Hapa mnasikika vizuri, msikie na show.
Okay.
Salimia watu wangu. Hata wasikie sauti yako.
okay, hello people. I'm so happy to meet with this guy here.
Comrades.
He's doing a good job.
Waambie wa subscribe, road to 1 million subscribers.
Yeah. Subscribe tufike 1 million. And he's really doing a good job. At least amekuja Mombasa kutusaidia. Right.
Asante sana.
Yeah.
Mkuu, salimia ma
Mimi nawasalimia watu wangu na kwanza sasa hii nita subscribe. Sikuwa na subscribe, siseme uongo. Sasa hii niko nyuma kwa compressive.
huku, labda mniambie Comrades Flavour.
Kwa yeah. Ndio hiyo.
Unasema tu Comrades, unaongezea flavor mbele.
Compressive. Yeah.
Labda huko Mombasani unajua ni kufanya research. Afidi sana mkubwa.
Umesubscribe? Asante sana. Niko within.
Yeah.
Unaona ni nyinyi tu hamnijui.
Amen.
Kwani mnajua kina nani? Ai, hapo mliniangusha but tutadiscuss hiyo baadaye. Ndugu yangu, acha nikuulize swali.
Yeah. Now,
Saizi mko kwenye ndoa na ndoa ni kitu serious. Kuna processes wanasemanga irreversible kwa kizungu, hauwezi zirudisha nyuma, si ndio? Ni kitu cha uko na mtoto, huwezi rudisha mtoto nyuma, ukuwe tena una mtoto. Ushakubali wewe ni mama. Kuna watu wengi wanakosa ndoa. Nyinyi wenye mko sasa mmekaa miaka ngapi ndio mkuwe na mtoto? Hiyo ni miaka kadhaa.
Kama miaka 8.
Miaka 8. Ile tu mkidate tu hadi mpate, but ile serious, nataka ile serious sasa, hata ile ya kujuana.
Miaka 3.
Ile sasa serious yenye mmepata sasa mtoto hiyo ndo baba, si ile yenye ulikuwa bado unamwona akioga kwenye beach unamkatia katia. So tukisema 3 years pia is not a joke. Hiyo ni kuishi under one roof, si ndio?
Eh.
Unadhani wewe kulingana na wisdom yako sahizi ni kipi cha kuzingatia kama unataka kumaintain bibi ama ndoa? Ni kipi haswa unafaa uzingatie sana sana?
Sasa hii ni kumheshimu mke wangu. Mimi mchapakazi. Saa zote huwa napenda kuwa kwa peace. Ndio nikirudi hapa nyumbani, natulia nyumbani na bibi yangu, hakuna mahali naenda.
Mhm.
Mm.
Hakuna siku hata kidogo hivi umelegea legea?
Hapana, kwa nini nilegee na mimi mtoto wa kiume?
Na mimi mripoti kama amelegea.
Mm.
Kazi anafanya vizuri, kazi anafanyanga vizuri, kila kitu vizuri, ana provide na ulizangu.
Eh, ako kabisa. Eh. He's a caring man. Yeah. Na pia ameweka Mungu mbele.
Do you believe bibi anafaa asaidie mzee hata akiwa chini?
Eh.
Do you help him? Because naulizanga wasichana wengi isikuwe tu because unajua maisha ya mwanamume ni kuhustle sana.
Yeah.
Saa zingine akose, mtu akuja na gari kubwa.
Ni kuelewana tu, ni it's a choice you have to make in life.
You make that choice.
Yeah, I made that choice.
If today ndugu yangu aseme maisha imemlemea, anarudi huku ushago huko tunaita ocha huko nyumbani, anarudi kulima juu maisha ya mjini saa zingine inakuanga na machangamoto mingi. For sure utaenda na yeye?
Ndio.
Sema tu kweli na for sure. Saizi tu bwanyenye wanaitwa mabwanyenye hawa wenye magari ya kifahari, asikuja tu akuguze hivi mamie, utakuwa naye Yu-
Boss.
Hapana.
utamwacha ama utakuwa na yeye?
Hapana, siwezi mwacha. Mhm.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
Till death do you apart.
Yeah.
Have you ever cheated on her?
No.
Have you ever cheated on your wife?
No.
Mimi huwa nikitembea napatiananga ofa na siwezi pita bila kuwapatia ofa juu mko na mtoto, na ofa yangu pia ni educational offer because kila pahali nikienda lazima nitembee na ofa.
Yeah.
Mkikaa 3 years, ofa yangu ni open budget ya 5000 shopping. Si Quickmart iko tu hapa nyuma, nawapatia a very good voucher ya kushop up to 5000 shillings kitu unataka kushop, ikiwa unataka malufu, unataka nini, but under one condition: if you are genuine to your wife, if you are genuine to your husband. Genuine means umekaa na yeye peke yako, usije ulipita hivyo ukapita na msichana mwingine chini ya maji. Hiyo tukipata offer you are one, you are one.
Yes.
Na wewe umekaa na huyu, hizi ndo lips umekiss tangu umepigwe, hakuna lips. Ukipata dukuduku tashwishi pahali
Hakuna.
haishwa
Yeah. Namwamini.
Mkubwa watu leo mkubwa, tuna shoot video na sauti sasa, tuna shoot video na umeweka sauti, ama usonge mbele kiasi. Huyu sasa naona tu matakataka. So nini inaitwa aje? Hakuna mtu ushai mchezea hata kidogo?
Hapana.
Unajua Nairobi watu danganya, huku Mombasa ni kina nani wanawasumbulia warembo?
Wala si, mimi mwenyewe sipendi kuchezewa. Ah, mabuda wako hapa, kuna pesa.
Wale wa hii estate, si ndio?
Ah, wala wanapita na ma BMW hapa, ma TX V8. Ah, natusumbua sana huko, lakini nashukuru kwangu mimi haijanitokea.
Ah, huwezi jua, ni hujaifanya.
Ah, namwamini 100% namwamini.
100%.
Sasa siwezi jua, lakini namwamini.
Unaaminika mami?
Eh, mbona unaniuliza mimi peke yangu kama naaminika?
Unajua, hata yeye namuuliza, nimemuuliza wa kwanza.
I am busy.
Ah, mimi namwamini.
Mimi nimemuuliza hakuna msichana umepita na hapo kando.
Hamna saa sina mambo hayo.
Unajua mimi saa hii ipo kati yangu, mimi ni daktari wa mapenzi, si kuharibu, lakini kusaidia. Sijui kama umeona vitu kama hizi YouTube, lakini mi kazi yangu ni kuulizia simu ya bibi na bwana, naangalia simu ya bwana mbele ya bibi yake akiona, Hata kama msichana alikuandikia I love you, nasomea bibi akiona akilia lia hapa, akifaint afaint, tunamfanyia first aid amuke tuendelee. Na pia nasoma na kwako, nikipata mtu wa kifahari anaonja mambo zako, mimi nakusomea papa hapa, hata kama inakuuma ikuume, bora tu mnipromise amnishiki mangumi. Unajua kuna watu wengine wako na hasira, na mimi sina shida, simu ni zenu, si zangu.
Niko sawa. Nina mwamini mke wangu.
Na kama kila kitu iko safi, acha nimalizie 5000, endeni shopping bila tashwishi, bila mzogo ama zogo ama bila mimi nafanya pango. Nyinyi mmejiamini? Je, mmejiamini?
Mimi najiamini.
Ni kitu nafanya hapa once and for all. Mko na handkerchief in case? Ni uchungu bro, singine uma mami. Mko na handkerchief. Yes, usikie wewe ni bibi wa pili zote.
Sawa pia.
Wewe hata ukisikia kuna bibi uko sawa. Ukatafuta maneno na mpigia mara mpata na kitu nafanya nini? Utamforgive
Inategemea
na
yeah, inategemea tu kama venye tutaongea. Yeah.
Sawa. Uko na bahati. Nianze na simu ya nani? Nani yako na confidence? Nani amejiamini?
Yeyote tu wewe unapenda uanze na hivi.
Ini mini nine more Tiger Tiger Bible code.
Yangu ya.
Hii unajua ishasema una cheat. Ndugu yangu mimi napenda watu wa ukweli. Kwa ushai cheat bro.
Ah, mimi niko clean.
At what time, si ndio?
Mimi niko clean. Labda
Hata mama amesema ni vizuri, ina depend. Sasa unajua ukiongea ukweli anaweza kukuforgive mapema. Si ni kweli? Niliambiwa hakuna mtu wa dread faithful. Ni ukweli?
Ah, lakini mimi siwezi mcheat babes.
Wako
Kama nani?
huyu hapa.
Ah,
Wewe angalia hii siku. Na hakuna msichana anakosanga kuangalia siku ya mume yake. Yes.
Sijawahi angalia.
Hata kidogo. Leo uko na handkerchief. Wewe si ndio? Mtu kazificha tu kwa macho nne kaa yangu. Sawa. Sawa na nifua kama mbaya mbaya. Naona tu hao watu wote hatutaki aibu. Wasije wakawaona, wasije wakawaibika. Upo. Usiaibishe bibi yako mbele ya watu. Watu wametuaminia, wengi wamesubscribe kufanya bibi aliye ndugu yangu.
Mimi sina wasiwasi na bibi yangu.
Wamepata bibi mrembo, bibi amezaa hata baada kuna flat ndani. Unajua wababa wanamsuku wasimami singia. Hawakusumbua. Kwani unatembeanga wapi hawakusumbui?
Mi huwa sitembei tembei sana.
Vururi vururi.
Ah, ipo wajua na kwa mtu wa church.
Utatembea huku, usipotembea saa hizi utatembea huko mbeleni.
Sasa unatembeaga na Yesu.
Kuna mtu anatumia hii simu, namuuliza ndiye asitoe excuse ati alisaidia Brayo, Brayo hivyo. Kuna
No,
Hakuna.
mtu tumia hii simu?
no, mimi peke yangu.
Ni wewe peke yako. Makosa yote umekubali kupata.
Yeah.
Hakutakuwa na mtu yote anateka.
Yeah.
Shwari. Kumbe hapa nikikaa nitapata couples kama milioni, nitakaa hapa leo, nitakaa hapa.
Mm.
Ah, huko Mombasa usherati ni mingi. Okay, washerati naweza wapata wapi sana sana?
Eh, ah, yategemea
Mm. Niambie tu clue. Mimi ni mgeni, sijui huko vizuri.
maybe Bamburi.
Kwani nimeambiwa na kila mtu Bamburi. Kwani watu wa Bamburi vipi?
Oh, plus two more.
Yeah, place more.
Si
But ina depend.
si wewe wa kwanza kuniambia.
Si usherati, but yani you can find like people there wa kuwafanyia loyalty test.
Wapenzi ni wengi.
Eh,
Yeah.
Acha nianze na phone. Una chat kwa Kiswahili ama Kizungu kwanza?
Mimi Kiswahili, Kizungu na defense.
Ah, zote. Sasa nianze na Kizungu then niende Kiswahili. Phone. No results found. No results found. Sasa kama kwa Kiswahili ni nini?
Nini?
Kama kwa Kiswahili ni nini?
Kuja.
Kupa. Si kama ya
Kuja.
Oh, I don't know.
kucha. Kama uijui hata sisi hatujui hata sisi tuendelee. Swat.
Hiyo ni
Swa.
Mbili.
Hizi hapa mnanishinda Mombasa jisiji maneno zetu.
Hauwezi pata kitu kama hiyo kwa simu yake.
Tajia tu. Hii najua sasa alienda Summertides. Haya, acha tuangalie wet. No results. BNB kwa mlali kwa ma BNB ba.
Hmm?
FUCK. A condom na watu wana text tu condom. CD. Aya, abortion, abortion ni abortion, si ndio? Pregnant, labda kuna kajenzi amekuwa pregnant pia. P2, protection, I'm on safe, period, safe, periods,
Jaribu Kiswahili.
mon. Najaribu tu English kwanza then tuanze Kiswahili. Zangu za English kwanza, mistari. Mhm. Kiswahili sasa. Penda. Kuna ya wife. So I hope ni ndo wife.
Mm, yeah,
Ndo wife.
Amesema
Wife. Penda penda zipo nyingi wife, wife, wife.
eh, right. Sawa.
Good night. Ai, bado ni wewe.
Mm.
Mnaambiana good night na mnaishi pamoja. Ama hizo ni siku haulali kwa nyumba.
No, mi nampenda sana, asiwezi sema eti nalala nje.
Nipe maneno mengine.
Mm.
Ah, sweet.
Kipenzi.
Mm.
Habibi,
Wife, funny enough. Ama unaniambia tu vita na kuitanga. Nipe wa dingine.
habibi,
Habi.
Habibi. Ah,
Wife. Mbona mnaniambia vitu zenu tu? Sawa.
ah.
Kama mnajua vitu mnaniambia.
habibi.
Ni wadi gani tena? Tusonge nyuma kidogo ya sawa. Ya nyuma, msijali, msijali. Bado tupo tu sawa. Mm. Hey. Gani? Mm. Ah, hiyo iko sawa. Hiyo ni lens ingine powerful, hata ukiwa huko nyuma inakushika tu, kama una cheat na kuzoom.
Mm.
Sasa hizi cameraman kama niambie hujazoom, Ananiambia mtu ana sweat ana cheat, lakini ameniambia
Yeah.
Una sweat.
ameniambia hajatetemeka. Ndugu yangu hapo umenishinda, kani Kiswahili ndo wewe ni wa wapi? Wewe si wa pwani, alikuwa
Mm.
wewe una chat na English, si ndio?
Hapana.
Kiswahili kama unasema tu Kiswahili ndio nisiangalie. Naangalia hiyo English. Leta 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 nao. Fanye kwani uko ni
Huwa ni kesho. Mm.
so that no. Kuna mtu anayetumia hii simu isipokuwa wewe?
Hakuna.
That body. She. Ngoja ngoja. Lazima iload. Honi.
Only.
Honi.
Kwani
Tuliambia mtu honi.
hakuna mtu nimemwambia hivyo.
Come. Kuna sound za Kizungu. The next one. Lazima nizitafute zote. One and then wet. BNB. Unaona kwa BNB. FCCK. Then tuende kwa CD hamna. Condom hamna. Twende la protection. Twende kwa abortion. Kusikia amefanya abortion unamfanyia nini? Tamua pregnant.
Mm.
Twende kwa P2.
Niambie alianza lini?
Kwa tumia P2 pale.
Hapana.
Napata message hapa.
Mm.
Sidhani alafu meza P2 saizi mambo si mazuri. Bibi yako anasema saizi niko kwa family planning.
Guys.
Saizi niko kwa family planning ni sawa. Put hizo messages wewe jua hata mmoja. Ukasema hatukutangi hata simu yangu but hata nimefuta last time hakujua.
Ah, babe nani huyu?
Tulia. Ndugu yangu, na mtu ameseviwa dad, so sijui. Boss, hapa nimekutumia hiyo umepata shukrani zilifika zote, asante sana. Na mnasema watu fani July 13 ama nilitoa sauti sana, lakini nashuku kama alitusikia juu kabla nije sebuleni alikuwa anakoroma. Ati sidhani, alafu meza pitu saizi mambo si mazuri.
Guy, babe.
Saizi niko kwa family planning usijali, ati sawa. Hizo messages mtu asiwahi. Samia amesema.
Babe huyu ni nani huyu? Babe huyu ni nani huyu?
Mi simjui. Hakuna.
Unamsave dad. Kwa sababu yote
Nani na aki imagine hata mimi nashangaa kama sio ningejua hizi vitu actually. We ni nini hii sasa? Nakuuliza ni nini wewe, ni nini hii?
sasa sema tu kweli tu.
Niache.
Ni nani huyu?
Hakuna.
Achana na ndaivunja sasa hivi ni ya nani hii?
Patia simu yangu.
Si unakupa nini ni nani? Niambie kwanza ni nani huyu?
Hakuna.
Mami, tupa upole.
Ni nani huyu? Anaambia huyu ni nani?
Umesave nani dad? You mean nitaangalia kwa jina ya M-Pesa ama uangalie? Utajua ni nani.
Haki bro sikuficha yake ya Mungu kicha kitu hapa ni wana na mgharama ya huyu dem mazaki sija alafu tena naandika dad.
Mami,
Dad ni nani baki? Ni nani huyu?
nani?
Hakuna.
Hakuna. Na hii ni nini? Hii ni nini? Haki ni nini? Hebu ya angalia mwenyewe vizuri haki. Ni nini inanionyesha hii?
Patia
Mimi yenye uko kwa family planning, mwanzo umelala na yeye bila protection.
Imagine hata nashangaa. We, tulia.
Secondly, unajua ako kwa family planning.
Hata sijui hizi vitu alianza kutumia lini. Ni nani unafanya naye family planning? We, hebu niongeleshe,
Kwa ishapatikana hiyo hiyo.
niongeleshe ni nani huyu? We, niongeleshe ni nani huyu?
Watu usimpige tu.
Patia
Watu usimpige.
Ah, sasa hataki kuongea, niongeleshe ni nani huyu?
Tu tuende tu kwa kina.
Aki eti ama nilitoa sauti lakini nashuku kama alitusikia juu kabla ni we ni nani huyu aki we ni nani huyu?
Nini mtu
Bro, ni mimi niache kwanza, nataka kudili na huyu aki shwari. Huyu ni nani huyu aki we?
mwache tu bwana, tulia. Unaona, haja ni kuangalilie hiyo namba.
We ni nani huyu? Ni nani huyu?
Tuangalilie hiyo namba.
Na hii simu sikupatii mpaka nijue ni nani huyu.
Hebu enda kwa hiyo namba tuone. Si ni kutuma tu pesa, unaangalia hata kwa pesa.
Ni nani huyu?
Usimpige tu.
Mpaka niambie nani.
Mami utasema ni nani kabla tutafute.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna, hii ni nini? Ni nini hakuna?
Simpige. Kuja tu. Hiyo tu, hamna wasiwasi. Hapa ndo niliwauliza tu kama uko na handkerchief. So naenda kwa safari huko. Ah.
Ati nikikoroma ni nini hiyo? We,
So ni mtu alikuwa kwa nyumba ukiwa na ng'oroto na kuliwa bi. Mnishi wangapi kwa hiyo nyumba?
naishi mimi na yeye na mtoto wangu.
Na ni nani ashai kuja kwa hiyo nyumba yenye ving'oroto?
Haki hata siwezi jua ni nani.
Angalie tu. 0718. Tunaenda nitume kama ni one bob hivi. Utaona hapa imejaa. Faisal, Faisal, Faisal,
Waweza nani?
Faisal.
Guy, huyu ni my dad. Ni nini unaulizana naye nini? Yangu?
Babako mnaishi na baba?
Alikuwa ananitembelea hata nilimpigia simu.
Nisaidie tu simu yangu pale. Shika tu yake.
Haya, mpigie basi wewe uko
Hapana.
Inafanya nini na babake? Ah, mnaishi kwa baba yako kama shida ni nini?
Ni nini unauliza nini na babangu? No, anaishi kwangu.
Acha tu nipeleke kwa utaratibu nielewe, juu mimi sielewi. Inafika vipi nini na baba yako hiyo?
Wewe tulia, kuna kwenda mahali.
Nielezee. Huo ni baba yako, si ndio?
Huyu ni babangu.
So wanajuana aje? What is the connection yenye hizo za kumoni na sijui nani ako bedroom, nani ako sitting room?
No, last time kama one week ago my dad alikuwa home na at least saa hii kidogo naona kidogo naweza ongea na yeye kidogo.
Mhm.
Okay, hizo siku zote tulikuwa tu hatuna in good terms na yeye.
Alikuja, ulienda kwake ama alikuja kwenu?
Alikuja no, alikuja kunilimpigia tu simu tu aje tu anisalimie tu kwa sababu niliona ni babangu.
Mlikuwa na issue?
Sio kama ni issues.
Aha. Aha.
Lakini sana sana naona babangu ajua akiwa na kashida kidogo nasema tu kukuja kwangu. Hata nilisi labda kuna kitu labda kiko huko mnakuwa nasisitiza.
So alikuja na akilala kwenu kwako.
Ya analala kwangu. Sasa sijui ni nini kinaendelea na babangu.
Saa hizi bado wako hivyo kwako ama
No, nilimwacha sijui kama alikuwa ametoka but nilimwacha hapo.
nyumbani?
Yeah, Asimba alivile hata nafikiri ndio inaweza mpata huko.
Nyumbani ni mbali. Mkol, mkol. Tunataka kumsikiza tu kwa simu, but usimwambie maneno kama. Baby girl, ni ukweli ama hizi vitu za move fast. Unalala na baba ya mtu. Huyo babako ni Gen Z ama
Hapana,
ni mtu mkubwa?
ni mtu mkubwa sana hata anashangaa.
Kwani analala na bibi yako kama nani? Kwa nyumba yako ukiwa.
Mimi hata huyo mwanamke sio ni shida ni nini?
Hebu mcall. That's a call. Unalala na baba ya mtu. Wewe ni msichana mdogo. Mwambie tuko hapa. Hii ni Amal Plus. Hii ni Amal.
Ah, naomba dad.
Mm.
Habari ya leo? Ah, nashukuru alhamdulillah. Sasa sijue vipi uko wapi dad? Oh, si kabla ufike huko si unaweza nikujia huko. Unajua hii maeneo ya Mamba Village roundabout.
Baba vile tu roundabout. Tutakwenda roundabout.
Ya, niko hapa kidogo naona kama kunaweza kuwa na kakazi kidogo hapa. Tunaweza ongea ongea kiasi. Ah, shukrani.
Amesema?
Anasema yuaja sasa hivi. Ni nini naulizana na babangu?
Okay, mimi naulizana baba.
Ni nini unakosa wewe? Wacha kujificha, ni nini unakosa? Ha?
Tuambie tu ukweli. Okay, what happened? Ndio. Are you special someone's dad na ilianza?
Acha akuje, acha akuje akuambie.
Were you ready?
Aniambie nini?
Mm.
Eh?
Acha akuje, acha akuje akuambie.
Aniambie nini? Eh? Wewe mimi ninakuuliza tu fresh. Ni nini unaulizana na babangu? Tena imagine unaniambia ati oh hakukusikia. Sijui hiyo ni nini hiyo nani?
Sema acha akuje akuambie.
Okay, hata kama una suspect mzee wako, unalala na babako.
Si hivyo.
Babako, is your mama alive?
Yeah.
Si
Wameseparate ama wako pamoja?
No, walikuwa by the way hata sijui yani hata naweza kuelezaje. Juu yale mimi mwenyewe tu yale maisha yangu imekuwa tu ni tafu tu. Eh? Mwezi huyo babu mwenyewe hata tulikuwa tu matani fresh, hatukuwa tuelewani. Lakini sasa nashangaa saa hii naona hizi vitu hata mimi sielewi. Sielewi kabisa na hata nachanganyikiwa kabisa.
Na huyu ni Bibi umemintroduce kwake hadi anajua vizuri.
Tena nilimleta nyumbani kwake. Akamwambia baba.
Akakomentaje?
The first time kabla ya kumuona aliniambia nimlete. Nilipomleta ananiambia nimwache. Na mwanamke nitamwachaje huyu mwanamke mwenyewe mimi nimempenda mimi? Naanzaje kumwacha?
Ni alikwambia umwache.
Aliniambia ati wewe mwanamke si mzuri na mimi nampenda huyu ndo ngiona ndo babu wangu. Iweje sasa hii mimi nimwache? Yes. Hadi mpaka hata tumezaa na yeye. Afu nimwache na mwacha nini tena?
Okay, tupigane shida ni kwako. Unajua eri uniambie mimi nikutetee. Ulilala na babake? Mambo za picha na mambo gani kama huyu amelala unasema na koromu unaenda huko sasa.
Yeah, naziona hapa.
Sitting kumaanisha umeacha bwanako kama amelala, umeenda huko sitting room sivyo?
Haki wewe.
Okay, ni nini umekosa?
Eti ama nilitoa sauti sana lakini nashukuru kama wewe.
Ama ni huyu huyu anaenda nikidhani ni yeye.
Wewe.
Yeye. Okay, ni nini umekosa? No?
Hakuna simu unapata huku.
Vipi sana mzee? Okay, ni nini? Okay, mimi niambie shida kwa. Alikuwa
Ati saizi niko kwa family planning.
alikuwa
Hata usijali.
nahisi once ndio.
Nimemwambia acha akuje waongee.
Okay, kuna kitu yenye unajua yenye hatujui. Unataka waongee nini kama ni nyinyi mmelala pamoja?
Ni nini unaulizana na babangu hapa? Najua haki mimi hata sahi hata sikuelewi kabisa.
Acha kujifanya, nipatie simu yangu.
Eti sawa, futa hizo message tu. Ona. Sawa alaikum.
Baki tu, kuja tu, hata nipatie tu mic yangu kwanza tu. Nisikie mzee tu hapa tu. Usitoroke pale.
Dad,
Kuja tu, nataka nisaidie tu. Acha tu nichukue mic yangu. Wewe baki tu. Mkubwa. Ipo issue hapa kidogo tu na nataka tuitatue tu kama watu wakubwa. Mimi ni mgeni na najua unafahamu hawa watu wawili.
Huyu mtoto wangu.
Huyu ni mtoto wako. Nataka tu nivalie tu hii kitu nikikuuliza maswali mengine tu, si maswali mabaya, si maswali mabaya.
kama mimi ni mtoto wako, tulia babes. Tulia. Kama mimi ni mtoto wako, hii ni nini?
Really? Wewe shika tu angalie. Wewe pia utusaidia tu kiuzee tu, tusaidie kulingana na busara yako tu, sitaki kujua.
Hiyo ni nini? Wewe ni baba aina gani? Huna hata huruma.
Hizo messages unajua tu, tumeangalia jina yako limetoka, kumaanisha unajua vizuri vitu zinaendelea. Na mimi kiheshima vile nakuona wewe ni mzazi mkubwa, ni kijana wako, unless si kijana wako. Na ameniambia umekuja kumtembelea, ndio huyu hapa, na ni msichana mdogo tu, niko sure. Sijui kama uko na watoto wengine, sijui kama uko na mtoto mdogo kama huyu, uko na ma sisters na brother yangu.
Niko na sister.
Na huyu sasa unaenda wapi mami?
Wewe babes.
Kwani kuna issue gani sasa hivi mwanangu?
Eh?
Waniita hapa kuna issue gani?
Dad, hizo message namba ni yako na ni nini mnaulizana na mke wangu? Nini nini? Eh?
Mbona anatoka ngori?
Ni kesi ngapi zako na save? Sasa hivi umenikujia mpaka home. Mimi mwenyewe nimeleleka shida. Eh? Shule najisomesha mwenyewe. Wewe kazi ni kuangalia mtoto wa kike, mtoto wa kike atakusaidia nini? Na mimi ndo niko hapa kama mtoto wa kiume. Eh? Ama vile vipesa wapewa pale waona kama mimi sina maana. Naenda shuleni mkutuma sasa hii akilisi naona nimeweza kuwa mtu.
Mwanangu, hebu nisamehe.
Nakusamea nini?
Samehe sana mwanangu. Samehe sana.
Aki imagine, najua umeona hizo text zote. Sawa? Huyu nitamuita baba kweli huyu? Nitamuitaje baba huyu? Eh?
Na unaheshimu mtoto wako.
Hadi mpaka mke wangu mwenyewe huyu namuitaje baba?
Namheshimu sana mtoto wangu. Nampenda sana.
Na kwako alikuja kufanya nini? Unajua si kimila yetu hata mzazi haezi lala kwa nini yako.
No. Mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu akanijalia niko na nyumba kubwa kidogo. Kidogo hata kuna room za wageni pia. Ushaona? Sasa in case mama akija ama baba akija anaza istiri pale, maana bado ni wazazi wangu. Lakini kwa hili sasa mimi nashangaa.
Mwanangu, mwanangu, nakuomba mwanangu, nakuomba mwanangu.
Baba mimi mwenyewe tulia, mimi sitaki kuomba msamaha.
Mwanangu, nakuomba mwanangu, nisamehe mwanangu. Mwanangu nisamehe mwanangu.
Sitaki bro, huyu si baba.
Mwanangu, mwanangu nisamehe mwanangu.
Huyu si babangu kabisa.
Nisamehe mwanangu.
Huyu si babangu.
Mimi shule mwenyewe naenda miguu chuma shule. Shule najisomesha mwenyewe. Ati mimi niko na baba, heri hata ningekuwa orphan, singekuwa na baba kama huyu.
Sasa nakwambia mwanangu, unajua mimi na wewe hatuwezi kuachana, maana wewe ni mtoto, mimi ni baba.
Nini sasa baba wa gani?
Yule ni mwanamke, yule ni mwanamke tu, yule ni mwanamke tu, lakini mimi hatuwezi kukosana, mimi hatuwezi kukosana.
Bro, mimi nakwambia mwanamke, mwanamke wewe si uliniambia nisimuoe. Kumbe walikuwa wamtaka wewe. Wewe sikiza. Huyu ni baba yangu, si ndio? Anamheshimu sana. Nimekuwa nimepitia mambo mengi sana. Mimi hata huku nikikuonyesha huku mgongoni huku vile nimepigwa huku na huyu mzee. Yaani kama si babangu huyu.
Mwanangu, mwanangu,
Leo hii imekuwa mpaka saa hii, imagine naona text kwa simu ya mke wangu, ananiambia nini wewe?
mwanangu, ndio nakubali hayo yote mwanangu, nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu, Utabaki kuwa mtoto wangu mwanangu.
Hapana. Wewe si babangu. Wewe si babangu.
Haya ni mambo ya shetani tu, lakini utabaki kuwa mtoto wangu.
Mimi nimekataa. Huyu anaweza kuwa babangu kweli, hata kama ni wewe bro, jichukulie vazi wa viatu kama kwangu wewe. Sawa? Shule mimi mwenyewe najisomesha mwenyewe shule. Nitoke shule nifanye kibarua nije. Viatu kwenyewe naenda shule mguu chuma mpaka skuli.
Alikuwa na kazi ama hakuwa na?
Alikuwa na kazi, tena kazi nzuri kabisa. Ilikuwa kazi nzuri kabisa. Yeye anathamini tu watoto wa kike. Ndio huyu ameshauriwa na mzungu kuna. Akitumiwa vipesa kidogo basi yuafura, yuaona tu sisi hatuna thamani kwake. Leo hii baba nini?
Ndio nakwambia mwanangu, nisamehe, nisamehe mwanangu, mwanangu samehe.
Shida yako nini baba? Shida nini? Yeah?
Utabaki kuwa
Mama mwenyewe wamuua na pressure kule mama. Kesi ngapi wewe mwenyewe wanawake watoshi, yani utosheki. Pesa zako ngapi wewe?
utabaki kuwa mtoto wangu mwanangu, utabaki kuwa mtoto wangu
Yeah? Baba, mama sasa hivi waugua kule, pressure ni wewe. Kwani ile dudu alitulii wewe?
kwa hisani yako mwanangu.
Yaani wewe ni wanawake tu. Umefikia mpaka kwa watoto wako. Naanza kuwatembelea watoto wako.
Ni shetani, ni shetani mwanangu, mwanangu, nisamehe mwanangu, sitarudia tena mwanangu.
Wewe mzee. Ah, bro, hebu nisaidie kwa hii kesi. Maana hata mimi nashindwa.
Ndio nikuuliza hata kama ni heshimu tu mtoto wako.
Huyu mimi
Ndio, lakini
Hata kama ni tamaa.
sahi.
ndio
Mimi sahi, huyu si baba. Huyu si baba. Kuanzia sasa hivi nasema chochote hata kikitokea mimi msinitaje huko nyumbani kabisa.
naomba msamaha,
No, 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 no. No, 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 no.
naomba msamaha mwanangu, naomba msamaha mwanangu, mwanangu, leo utakubaki mtoto wangu, utabaki kuwa mtoto wangu
No. Wewe si babangu. Hapana. Mimi nimetoka Nairobi, si ndio? Nilikuja huku kutembea tembea kwa sababu ni wife wangu anaishi huku. Sasa hii naenda kabisa, mambo ya huku siitaki. Sitaki tena. Kama ni huyo mwanamke nenda ukaoe. Sasa wewe nimekuachia, sijui utampata nyumbani, sijui utampata wapi.
mwanangu, utabaki kuwa mwanangu.
Mimi naenda zangu na kuanzia kwa hili mimi simo.
Hebu nisaidie bro, nisaidie bro, nisaidie.
Sawa? Eh? Mimi nikikumbuka shule mwenyewe, wewe mwenyewe nikamwambia baba, sina viatu baba, ona. Eh? Kwa nijibu nini wewe? Kwa nijibu nini? Sikufichi bro, kwa hapa mweleze kama nafikiri na uongo, na maana nasema uongo niambie hapa kama nasema uongo. Kwa nijibu nini?
Ndio nakwambia mwanangu, nisamehe mwanangu, haya mambo ya dunia, nisamehe mwanangu.
Sawa, mambo ya dunia. Wakati ule ukiniambia ni simu wewe mwanamke. Bora hata ungeniambia kwamba mwajuana. Mlianza kitambo nyinyi.
Ukumbuke, ukumbuke mwanangu, mimi na wewe hatutawahi kuachana.
Nikumbuke nini? Nyinyi mlianza kitambo baba.
Ndio nakwambia mimi na wewe hatutawahi kuachana
Na mimi ule mwanamke kuanzia leo hivi saa hivi mimi nimeosha mkono hivi. Simtaki tena. Simtaki tena. Hata ule mwanasema mwanangu ataanza kuwa mwanao. Bro, mimi nachana na huko. Mimi kuanzia leo mimi naosha mikono.
mwanangu.
Sitaki cha ubaba.
Mwanangu, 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 nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu, nakuomba, nakuomba mwanangu.
No, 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 no. Mimi hivi naenda zangu. Naenda zangu. Na mimi sitarudi tena kwa sababu nimeona sasa mimi nikikaa hapa naona ndoa yangu tutakuja kuitoa.
Nisaidie tu mic, mimi sina shida.
Bro,
Toa tu.
Lakini hawa yote ndio walioleta wewe.
Naona shida imefika vipi? Hizo ni messages wametuonyesha. Lakini hata wewe tu wewe ni mzee. Wewe ufanyie kijana si mdogo, hivi tabia vitu kama
Lakini ilikuwaje message ukasoma wewe? Ilikuwaje ukasoma?
sasa. Unajua mimi nimepatiwa simu nikaambiwa hakuna issue. Kuona sijui mnafuta message gani, sijui mnafanya nini, mimi nimekosea wapi? Mimi nimesema tu kwani
Umefanya makosa kumpa simu hii. Kwa nini ukampa nini?
ningefanya nini?
Eh?
Ningefanya nini? Hata wewe ukipatiwa kitu mimi sikujua mambo yetu.
Na alafu uko hapa pia hata unitetei. Eh?
Ah, nikutetee vipi?
Ni makosa ambayo ndio tunafanya makosa, lakini hata unitetei.
Enda tu kijana, huyu kijana na ongea na huyu kijana wako. Usimfanyie vitu kama hivyo. Hata kama ni vitu, nisaidie tu mic, mimi sina shida. Sina shida. Enda tu ongea na yeye. Tafadhali ongea tu na yeye juu. Hata ukimwacha hivyo ni kitu mbaya. Jana anaweza enda ataenda. Hapa nimekosea. Kamera.
Take. Nikatie tu hiyo kitu. Alafu nifuate hivi kiasi. Yes. Mambo.